Na hayo ya elimu ya ngumbaru, tuzamie hili ambapo kama njia moja ya kuimarisha utunzaji wa mazingira hasa katika maeneo ya Limuru ambayo kwa miaka mingi yamejulikana kwa kilimo cha majani chai. Sasa kundi moja la wakaazi limejitokeza na kuungana pamoja kwa lengo la kuhamasisha vijana kuhusu uhifadhi wa mazingira. Vijana hao wamepata nafasi mbalimbali ikiwemo kuendesha baiskeli na kuunda bidhaa kutokana na miti ya bambuu na shughuli nyingine nyingi kama njia ya kuwaimarisha kimaisha. Aidha pia wamepata nafasi ya kuonyesha ubunifu wao katika hafla ya kusherehekea miaka 5 tangu kuanzishwa kwa kampeni hiyo. Mwanahabari kutoka Kiambu, Kimaku Chege, na taarifa kamili.
Kwa miaka mingi, baridi imejulikana kutawala eneo la Limuru, huku mandhari ya mashamba ya majani chai yakiendelea kuvutia wengi. Ni kutokana na mandhari hayo ya mashamba ya chai, misitu na mito ambapo kundi la Limuru Highlands Trust liliamua kuanzisha kampeni ya utunzaji wa mazingira, kampeni ambayo sasa imeadhimisha miaka 5 tangu kuanzishwa kwake.
And this time they were passing through off-road. So they were passing through tea plantations and looking at our rivers, crossing our rivers, looking out of our forest and enjoying the greenery and the beauty of this area.
Kulingana na viongozi wa kikundi hiki, lengo kuu ni kulinda mazingira na kupunguza utegemezi wa wakazi katika kilimo cha majani chai pekee, huku wakitafuta njia mbadala za kipato kupitia watalii wanaozuru eneo hilo maarufu kama agrotourism.
Tourism is one of the pillars of our program, and therefore the visitors who come here, they go back and tell their friends how beautiful it is, and even they themselves are saying they'll come again and again because they have found this place is really beautiful, and they love the challenge of riding up and down the terrain.
Ili kufanikisha malengo hayo na kuhakikisha yanaendelea kudumu kwa miaka mingi, kikundi hiki kimewavutia vijana wengi ambapo wanapatiwa mafunzo ya kutunza mazingira pamoja na nafasi za kushiriki shughuli mbalimbali zinazowasaidia kimaisha kama uendeshaji baiskeli.
Mchezo tu, lakini kueneza watu wajue umuhimu wa mazingira, kuyatunza, kuyalinda. Na hiyo center iko na machine inatengeneza makaa, inatengeneza bamboo, inatengeneza furniture, inawaajiri, zinauzwa. So alafu lengo letu haswa ni hawa watoto wajue mazingira lazima itunzwe.
Vijana hao wanasema tayari wameanza kuona matokeo chanya, jambo linalowapa msukumo wa kuendelea mbele na kushirikisha wenzao zaidi, huku wakilenga kulifanya eneo la Tigoni kuwa kitovu kikuu cha utalii wa mazingira nchini na hata kimataifa.
Imetuepusha na kuwa kwa hayo mambo yote, sababu it is keeping us each and every day, ama kila wakati inatufanya tukue busy, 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 busy. So hatuna ule wakati wa kufanya matendo mabaya, tengeneza vitu na bamboo, but sasa naijua, sikuweza kutengeneza majani, but sasa najua. So hata nisipokuwa hapa, still niko na kitu kwa kichwa ambacho kitaweza nisaidia katika maisha yangu.
And if you can be able to get more of this, yeah, it will be very, very good organization in terms of participants. We have everyone from every class, social and
Kimaku Chege, KTN, kaunti ya Kiambu.